Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
We greet you in the name of Jesus Christ.
Tuko hapa kukuambia ya kwamba Mungu ni mwema katika maisha yako
We are here to tell you God is good upon your life every time, every day and every time.
kila siku na kila wakati. Tumemaliza kuhubiri live on Facebook,
We have finished preaching on Facebook Live,
pia live on YouTube.
then live on YouTube.
Ukienda huko utatupata.
If you go there, you will see us.
Unaandika tu Mama Pastor Mama Esther.
You will just write Mama Esther.
Haleluya. Na watakuletea hii mahubiri yote na utaifata.
Hallelujah. And they will give you all these preachings and you will follow.
So tunataka tutie mtu moya tu nguvu kumwambia ya kwamba
So we want to encourage someone to tell him or her that Jesus loves you and his love upon you, it doesn't have an end.
Yesu anakupenda na upendo wake kwako hauna mwisho, ni upendo wa milele.
It's the everlasting love.
Nataka nikutie nguvu kupitia kitabu ya Ayubu
So I want to encourage you through the book of Ayub, Job,
sura yake ya kwanza,
first Job,
Ayubu sura yake ya kwanza chapter
Job chapter 1,
mstari wake wa kwanza,
verse 1,
na nitasoma tu ile afu nitazungumza kidogo.
and I will read, then I will explain later.
Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Uzi,
The Bible says, there was a man in the land of Uz.
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
His name was Job.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu
This man was faithful
na mwelekevu,
and he was good. He was good man.
ni mmoja aliyemwogopa Mungu
He is one of the man who used to fear God.
na kuepukana na uovu.
And he used to separate himself with the evil things.
Amen.
Amen.
Nataka nizungumze tu kidogo na mtu,
I want to speak to someone today,
bali nitakuomba ukisoma unasoma chapter yote,
but I will ask if you read, you will read the whole chapter, and it will help you, and it will satisfy you, it will encourage you.
itakutia nguvu na itakufortify. Aseme katika mji wa Uzi
That in the land of Uz,
palikuwa na mtu mmoja,
there was a man.
jina lake alikuwa anaitwa Ayubu.
He was called Job.
Na huyu Ayubu alikuwa ni tajiri sana,
And this Job, he was rich.
alikuwa na mali nyingi,
He had so many richness.
lakini maandiko yanamshuhudia,
But the Bible says,
ingawaje alikuwa na mali nyingi,
even though he had all those things,
alikuwa ni mcha Mungu.
he used to fear God.
Tunaposema mcha Mungu,
If we see someone who fears God, it means that
inamaanisha Ayubu alikuwa anaogopa dhambi,
Job was fearing to do something evil.
alikuwa anajitenga na mabaya.
He was separating himself with evil things.
Na Biblia inaposhuhudia mtu,
And when the Bible testifies someone,
inamaanisha alikuwa na good testimony.
it means that he had a good testimony.
Na Biblia inaposema huyu alikuwa ni mubaya,
And the Bible, when the Bible says that this person is bad,
inamaanisha alikuwa na bad testimony.
it means that he had someone is having a bad testimony.
So ingawaje Ayubu
So even though Job,
dunia ilikuwa na mtestify,
the world was testifying him, even the heavens were testifying him.
na mbingu pia zilikuwa zinamtestify. Alikuwa na watoto 7,
He had 7 children.
wabinti watatu
He had 3 daughters and 3 sons.
na vijana 4. Oh, asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Maandiko yanasema hivi, alikuwa na ng'ombe nyingi na mali nyingi,
The Bible says he had so many cattle and so many things.
kila kitu Ayubu alikuwa nacho.
Ayub had everything.
Lakini neno napenda sana, ingawaje alikuwa na vile vyote, Ayubu alikuwa anamuogopa Mungu.
But the one word I love so much, even though he had all those, Job used to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu alikuwa anamuogopa Mungu.
Job used to fear God.
Unapofika kwa mstari wa 6,
When you read in verse 6,
maandiko yanasema hivi, aseme siku moja huyu Ayubu akiwa iko nyumbani kwake,
the Bible says, one day Job, when he was alone at home,
mbinguni kukakuwa na renio,
in heaven there was a meeting,
na shetani naye akajikuta amefika ndani ya ile renio.
and the devil was in that meeting.
Tuko tunazungumza juu ya imani yako kupimwa.
We are talking about the testing of your faith.
Wakati imani yako inapopimwa,
When your faith is tested,
mambo mingi na happen.
so many things can happen.
Wengine wanaacha wokovu.
So many people can leave even salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine
So many people,
wanakuwa hata tayari kusema
they are ready even to say,
inawezekana Mungu ameniacha.
so it means God is no longer with me.
Aseme ile siku shetani naye akajikuta ndani ya wana wa Mungu.
So that day, Satan found himself among the godly people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamuuliza, je, shetani umetoka wapi?
And God asked him, so where are you coming from?
Shetani akamwambia, nimetoka kuzurura zurura kule kudunia.
And Satan said, I was just roaming around the earth.
Mungu akamwambia hivi, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
And God said to him, how? Have you seen my servant Job?
Shetani akasema, ndiyo.
And Satan said that, yes, I've seen him.
Mungu akamwambia, unaona vile ananiogopa?
And God said to him that, have you seen the way he is so humble to me?
Unaona vile ananipenda?
You have seen the way he loved me a lot.
Unaona vile hafanye dhambi?
Have you seen the way he's separating himself from doing evil?
Shetani akamjibu Mungu, Mungu na weye, hata kama mtu hakuogopake,
And Satan said to him, oh God, even though people are not afraid of you,
eske mtu sa Ayubu
the person like Job, that one cannot be away, cannot be separate from you.
ule haezi kosa kukuogopa? Kitu gani kitatuma Ayubu hakuogopa?
What will separate him from you?
Hallelujah.
Hallelujah.
He has everything.
Because alikuwa na kila kitu.
So ni lazima kuogope.
So it means he has to fear you.
Ulimupa maisha mazuri,
You have given him a good life.
umempa utajiri,
You have given him richness.
umembariki in every angle,
You have blessed him. Kwa kila ango yoyote.
umempa watoto.
You have given him children.
Praise God.
Hallelujah.
Shetani akaongea
And Satan spoke
kiasi ya kwamba ya kuonesha Mungu,
to show God
aba wote benye banakuogopaka
all those people who fear you, because you have given them something.
ni juu kuko vyolibapatia. Ingikuwa ukubapatia ABCD
If you did not give them all of those, they could not fear you.
kama hawakuogopa. Lakini Mungu akamwambia shetani,
But God told Satan,
nataka nikuoneshe ya kwamba
I want to show you this.
Ayubu haniogope juu iko na vile vitu.
Job is not fearing me because he has all those.
Ayubu ananiogopa juu ananijua
Job is fearing me because he knows me.
niko nani, mi njo Mungu mwenye nilimuumbaka,
He knows who I am. He knows that I'm the God. He knows that I'm the God who created him.
ananipenda si kwa ajili ya vile tu.
He loves me not because of those things.
Shetani akamwambia, kweli?
And the devil told him, really?
Oh, praise God.
Hallelujah.
Nampenda Ayubu sana kwa sababu ingawaje duniani alikuwa na good testimony,
I love Job so much because even though in the earth he was having a good testimony, even in heaven was having the testimony.
na mbinguni pia, haleluya, alikuwa na testimony mzuri.
Hallelujah. He had a good testimony.
Mungu akamwambia, shetani akamwambia Mungu, sumunyang'anye tu vile vyenye iko navyo,
Satan told God, why can't you just get everything he has?
utaona vile atakutukana,
And you will see the way he will curse you.
utaona vile atakuacha.
You will see the way he will neglect you.
So God told Satan,
So Mungu akaambia shetani,
everything is in your power now.
kila kitu kiko kwa mikono yako.
I have put Job in your power, but don't touch his heart.
Nimesha kukupatia Job, lakini usiguse roho yake.
And when Satan received that message,
Na shetani sasa alipata hiyo ujumbe,
I know if it was to jump,
akamwambia kama anajua kama ilikuwa kuruka, kama ilikuwa kupiga mikono, shetani alikuwa na furaha sana.
if it was to clap, the devil was very happy. And he said, God, you give me Job.
Na akasema, akamwambia Mungu, umenipatia huu Job, acha niende nimfundishe leso.
So let me go and teach Job a lesson. And for sure, he did it.
Na kwa kweli akavifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
At the same moment, God started
Kwa hiyo hiyo muda Mungu
testing Job's faith.
akaanza pima Ayubu, na imani ya Ayubu, akaanza mupima kupitia shetani.
through Satan. So God used Satan
So Mungu alitumikisha shetani
to test Job's faith.
kupima imani ya Jobu.
And the Bible told me, after the devil just leave that meeting,
Na Biblia inasema shetani salitokaka kwa ile meeting,
he goes direct to Job's place.
akaenda directly, akaenda kwa place ya Job, kwa fasi ya Job.
And Job started receiving message
Job akaanza pata ma message, akaanza pata message kwa watu mbalimbali.
from different people. We was there
Tulikuwa mahali huko na kwa nani mbaya hii ikatokelea,
and accidentally this happened. All the cows has died.
ng'ombe zote zikakufa,
All the cattle has died.
mang'ombe zetu zote zikakufa, kila kitu kikaharibika.
Everything has on the same day.
Kwa hiyo ile siku
I don't know if it was a full day.
sijui kama ilikuwa siku mzima
Maybe the devil did that in hours.
au shetani alikifanya kwa muda tu.
The Bible told me that this one was still speaking
Biblia inasema kwa hii kama walikuwa na kingali tunaongea, na kabla hajamaliza hata mwingine mtu alikuwa anakuja anasema tulikuwa huko, tulikuwa kule, tuko na watoto wako, tuko na sherehe, na
before even he finished. The next person will have to come and say, we was there having a party with your children, and the house has fallen on them.
nyumba ikawaangukia wote na wote wakakufa, hakuna mwambali bakia.
All of them has died. No one remains. So on the same day, everything for Job,
So kwa hiyo ile siku kila kitu ya Ayubu yote ikapotea, yote ikakwisha, yote kakwisha, utajiri wake wote ukaisha na watoto wote wakakufa.
he lost everything. He lost all the riches. He lost the children. But I love this guy.
Lakini napenda huyu mtu sana.
In verse 21 and 22,
Muvasi 22 Biblia inasema, naacha nisome.
the Bible told me that, let me read it for you. At this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship. Hear that.
Haleluya.
Before losing everything,
Salimaliza poteza vile vitu vyote, akatoa manguo yake.
he removed the clothes. Hallelujah.
Haleluya.
Then he got to the ground and he started even worshiping God.
Akaenda chini,
That is verse 20.
akaanza abudu Mungu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu.
So if it was you,
Kama ingelikuwa wewe,
you could have even started crying,
ungelianza wewe lia, unaanza sema oh Mungu, huu Mungu haiko wa kweli.
saying, oh my God, this God is not for real. But the Bible says that even though Job got through that,
Lakini Biblia inasema hata kama Ayubu alipita mwa ile shida zote, alipiga magoti after vile vyote kumfikia na akaanza abudu Mungu.
he bowed down after all that and started worshiping. Hear what he said
Sikia hapa gisa alisema, akasema
and said, naked I came from my mother's womb.
sa nilitoka katika tumbo la mama yangu,
Naked I came from mother's womb.
sa nilitoka kwenye tumbo la, nilizaliwa uchi,
Nilizaliwa uchi. And naked I will depart.
na gisi nilizaliwa uchi na gisi ndatoka.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord give.
Mungu anapana,
The Lord give.
Mungu anapanaka na Mungu amechukua.
And the Lord has taken away. Let me repeat this.
Acha nirudilie hii.
No matter all that,
Hata kama alipita mavile vyote,
the children has died,
watoto wamesha kufa, kila kitu kimesha kufa, akamwambia Mungu anapanaka na Mungu ameshachukua.
everything has lost. He says that the Lord give and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised.
Acha jina la Bwana Yesu lishukuriwe.
22 says that in all this, Job did not sin
22 nasema, kwa hivi yote Jobu akufanyaka zambi
by changing God with wrongdoing.
kwa kumubadilisha Mungu na vibaya.
God remains the same.
Mungu alibakiaka yule yule.
Job didn't curse God
Ayubu akumhukumu Mungu
because he's suffering.
kwa sababu ya mateso yake.
He didn't say that because I'm going through this, maybe God has changed.
Hakusemaka kwa sababu niko napitia hii hali, Mungu ameshabadilika.
Maybe he's no longer God of mercy.
Kama iko saa iko tena Mungu wa rehema.
But Job knew that even if I'm going through this, he has never changed.
Lakini Job alijua hata kama niko napitia hii hali, Mungu hajawahi badilika.
He have allowed this to me.
Mungu ameweka hii kwangu.
Maybe he want to teach me something.
Iko sana, nataka nifundishe kitu.
Maybe he want me to grow in faith.
Maybe anataka nikomae katika kiroho.
Maybe this will be a lesson to other people tomorrow.
Maybe hii itakuwa leso kwa mtu mwingine, sijui.
I don't know. He remembered that I came with nothing in this world.
Akakumbuka kwamba nilikia na sina kitu kwa hii dunia, na sasa ndatoka katika hii dunia, ndaenda na sina chochote.
And when I want to leave this world, I will go with nothing. So he said that no matter what,
So alisemaka hivi, hata kama napita kwa hii challenge, hata kama napita kwa hii challenge, sitaachia pale kumwabudu Mungu wangu.
even though I'm going through this, I will not going to stop to worship him. Because when I had everything, he was God.
Kwa sababu sasa nilikuwa na kila kitu, alikuwa tu Mungu.
When I had cattle, when I had children, I could have to wake up in the morning and start singing his praise.
Sasa nilikuwa na mangombe mingi, sasa nilikuwa na watoto, nilikuwa naamka asubuhi na kuanza kumshukuru.
When I had what I had,
Sasa nilikuwa na vile ambavyo nilikuwa nataka, nilikuwa na muabudu na mshukuru.
I was praising him. He was my God.
Alikuwa tu Mungu wangu.
Not because I'm going through this
Haiko juu niko napitia hii hali, njo Mungu ameshabadilika.
that he have changed. I'm talking to somebody.
Niko naongea na mtu huko, Mungu ni Mungu yule yule.
God is still the same. He's still the same.
Mungu ni Mungu tu yule yule.
The Bible says that people can change.
Biblia inasema watu wanaweza badilika, na mimi kama pasteri naweza badilika, naweza badilika.
Even me as a pastor, I can change. My wife can change.
Hata mke wangu anaweza badilika, na wewe uko unaweza badilika.
You may change. Somebody may love you today, but tomorrow they can change and become the biggest enemy.
Mtu anaweza kupenda leo, lakini kesho anabadilika na anakuwa adui yako.
But I am here to tell somebody, the Bible says about people, they can change because they are human beings.
Lakini niko hapa kuambia, Biblia inasema juu ya watu, watu wanaweza badilika juu ni watu kama ni wanadamu.
But when you read about God, the Bible told me that he is the same yesterday, today, forever, and forevermore.
Lakini ukisoma story ya Mungu, Biblia inasema ni yule yule jana, leo na hata milele, na hata milele kweli.
Oh, he cannot change.
Haleluya! Mungu hawezi badilika.
Is that?
Nani yule?
That's Jesus.
Ule ni Yesu.
He remains the same.
Yesu anabakiaka yule yule.
Praise the Lord.
Haleluya!
If we go in Romans chapter 8,
Tukienda Warumi mstari wa 8, Warumi sura 8.
Romans chapter Surah. Hallelujah. The Bible told me that nothing, nothing shall separate me from the love of God.
Haleluya. Biblia inaniambia hivi, hakuna hakuna kitanitenganisha na upendo wa Mungu.
Nothing, nothing, I repeat.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Oh, even if I have money or I don't have, even if I'm going through what, even if I have clothes, whether I want a car but I don't have it, whether I don't have, I want a house but I don't have it.
Hata kama niko na pesa, hata kama sina pesa, hata kama niko napitia mashida mbalimbali, hata kama niko na manguo za kuvaa, hata kama ninahitaji gari ya kutembeza, hata kama nahitaji nyumba hata sina.
I want to tell somebody, Romans chapter 8, Surah, by verse 38,
Nataka niambie mtu mmoja, Warumi mstari wa sura 8 mpaka 38, Biblia inasema
the Bible says that nothing in creation,
hakuna kitu
including death, hata mauti,
hata kama hata mauti,
life or angels,
maisha ama wa malaika au mizimu
demons, present or future,
au vya sai ama vya future
or any other created thing,
ama kila kitu ambacho kinaumbiwa, hakuna
nothing can separate, nothing can separate a believers
kitu kitanitenga, hakuna kitu kitanitenga, hakuna kitu kitatenga ule ambao anaamini na upendo
from the love of God that is in Christ our Lord.
wa Mungu. Ule ni njo Kristu Mungu wetu.
I don't know how I can explain this.
Sijua naweza kuambia aje.
Paul took everything.
Paulo alibebaka kila kitu.
He took all creation,
Alibebaka kila kitu ambacho Mungu aliumba.
including death.
Na kifo.
He took even life and angels.
Alibebaka even maisha na malaika.
He said even demons.
Akasema hata kama mapepo,
He said even what we have right now,
hata kama hivi ambavyo tuko navyo saa hii, au vile ambavyo tutakuwa navyo kwa future, au vile ambavyo vitakuja kwa future, ama kila kitu,
or what we'll have in future, or what will come in future, or anything. Even if they create something new today, nothing will separate those who love God, those who believe in Christ, those who are full of God's love.
hata kama wanaumba kitu kipya leo, hakuna kitu kitanitenga, kitatenga ule ambao anapendaka Mungu, ule ambao anaamini Mungu, ule ambao anajazwa na upendo wa Mungu.
Nothing will separate those people from God's love.
Hakuna atatenga wale watu na upendo wa Mungu.
Am I talking to somebody?
Niko naongea na mtu huko.
Job was faithful to God.
Job alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na Biblia naye inamuongea kwa vile,
And the Bible testifies about him. Even God was testifying about him.
na Mungu naye alikuwa anamshuhudia, na mpaka hivi Mungu akingali namshuhudia.
Up to now, God is still testifying. And when God look at down here, he wants to see like millions and millions of Job.
Na Mungu akiona chini huku anapenda aone watu kama Ayubu wa mingi, wa milioni wa milioni.
Hallelujah.
Haleluya.
People who cannot even give up on God,
Watu ambao hawawezi mwacha Mungu,
no matter what they are going through.
hata kama situation ambazo mko napitia, penda Mungu wako kwa sababu anakupenda pia.
So love God because he loves you. Praise Jesus.
Haleluya.
We love you.
Tunawapenda sana.
We love you.
Tunawapenda sana.
When God is testing your faith,
Kama Mungu iko napima imani yako, watu wa mingi
a lot of people, they used to ask themselves questions.
wanajiuliza maulizo, jua nini hiki?
Why this? Oh God, people will comment.
Ah, Mungu, watu watasema hivi, watu watakupa majina, watu watakuita chochote wanataka.
They will give you names. They will call you wherever they want. But if you keep the love of God,
Lakini ukiweka ile upendo wa Mungu, hakuna kitu, hakuna kitu kitakutenga.
nothing will separate you. May God bless you, your daughter.
Mungu akubariki.
May God protect you.
Mungu akubariki sana.
May God be with you.
Mungu akulinde.
I am praying for you.
Na kuombea
Receive the grace of God.
upokee uponyaji.
Amen.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu.